Oa, inakuwaje wanangu?
Oya, shwari vipi?
Kama kawa.
Fresh nabii.
Oa, da naona mwanangu na Facebook. Una Facebook kazi.
Wa mwanangu nyama.
Mwanangu hapa na shida hapa.
Aha.
Kuna mshikaji mimi nakaa naye pale ghetto pale, nilimkaribisha pale, ametoka huko na nini? Kule Mwanza kule.
Ah, yule jamaa yako yule?
Eh.
Eh.
Sasa eti nisaidieni ndugu zangu. Mtu umekaa naye, si ndio?
Eh.
Umemkaribisha mjini. Nimekaa naye leo siku ya tatu.
Mm.
Ameleta demu wake pale ghetto pale mwanangu.
Ah, bwana eh.
Yaani mimi nafanya kazi ya kulala kwa jirani kwa mshikaji wangu.
Maanake yule demu anakaa naye ndani.
Eh.
Sio kwamba alikuja na kuondoka.
Hajaondoka, yani kaja kakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Ehe. Ehe.
Hivi ninavyoongea na nyie mpaka sasa hivi demu yuko ndani.
Eh.
Sasa sijui jamaa anamwambia demu geto lake, mimi ndo nadoea.
Da.
Kwani wewe kumpa masharti bwana ya getoni kwako bwana?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Au ndo kwamba kila mtu anatumia kitanda chako?
Hamna. Hamna mwanangu, hamna. Wewe acha tu. Yaani ndio hivyo.
Ah, mshikaji anaonekana hajiheshimu wala nini.
Ndio maana anasema kwamba unaweza ukamfukuza mtu baadaye ukasikia maneno kijijini huko, oh bana jamaa amemfukuza mshikaji nini, tabia mbaya.
Mm.
Kumbe vitu wenyewe ndio hivi hivi kweli wewe ndugu yangu.
Kwani jamaa mmetoka naye kijiji kimoja wewe?
Eh, tumetoka naye Mwanza huko. Hasa mtu anakaa naye mjini hapa umemkaribisha na analeta demu.
Mm.
Alafu anakaa na demu leo siku ya tatu.
Du.
Mimi nafanya kazi kulala kwa jirani. Nikitaka kubadilisha nguo ndo kama hivyo asubuhi nafika namgongea nabadilisha nguo.
Mm.
Hivi penyewe nimeshinda kulala mwanangu.
Du, mwanangu jamaa mimi.
Sasa nikasema nitembee tembee kidogo huku kufanyaje?
Mm.
Ah, jamaa mimi hivyo kinoma yani.
Sasa hapo si mnaweza mkanishauri vipi mimi nifanyeje? Mara mimi nimeshinda mwanangu. Nyama tu niondoke yani.
Se. Hapo cha kufanya unajua nini mwanangu? Ni kitu kimoja sana. Sawa. Sababu mwenye nyumba si anakujua wewe mwanangu.
Ndio.
Eh, wewe si ndio umepanga pale.
Ndio.
Sasa unajua ufanyaje mwanangu? Ufanye issue moja. Nenda kwa mshikaji, umwambie hivi, sikiliza mzee mwenye nyumba amenipigia simu. Au mwenye nyumba si anakaa pale pale.
Ndio.
Eh, mwambie mwenye nyumba ameniita. Anaambia wewe vipi, mbona nimekupangisha wewe? Alafu naona kuna mtu mwingine hapa amekuja na anakaa na mwanamke, imekuwaje hiyo?
Mm.
Sawa. Kwa mwambie mwenye nyumba amefanyaje? Amezingua. Analalamika kwamba hiki chumba nimepanga mimi. Alafu inakuwaje mimi niende kwa mwenye nyumba nikamwambia mwenye nyumba bwana blaza yangu anakuja. Sasa mwisho wa siku anashangaa blaza naye amekuja na nani? Na demu. Kwa mwambie kwamba mwanangu mwenye nyumba amezingua. Au sio mwanangu?
Ah, sio hivyo. Yaani huyo jamaa mchane tu kweli, amwambie bwana.
Eh.
Bwana sio vizuri bwana, wewe hapa umekuja nimekukaribisha wewe.
Mm.
Unakuja tena unaanza kuingiza wanawake. Amwambie tu ukweli, yaani asianze kuzunguka, sio unazunguka kona kona nyingi za nini.
Ah. Sasa si unajua ndugu noma, kumfuata hivi kumchana live inakuwa ni issue.
Ah, sasa unomo kwa wapi? Yaani bora uze nani uongee uhalisia wako, sio mtu unakuwa unaleta mambo ya kinafiki nafiki bwana. Mwambie tu ukweli bwana. Bwana mimi hapa bwana sitaki mambo ya mademu wala nini. Sasa mwanangu tena umekuja hapa nimekukaribisha siku mbili tatu hizi. Unalala na mwanamke, mimi nilale wapi sasa? Alafu mimi ndo nimekukaribisha. Au unasemaje?
Wewe sikiliza mwanangu, mimi nimekupa ushauri na jamaa amekupa ushauri, au sio? Sasa wewe mwenyewe angalia upi unafanya kazi.
Ah, sema mwanangu, sema umenipa wazo.
Mm.
Ngoja mimi nikalifanyie kazi mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Kwenda yatatue ya mawazo mawili mwanangu ishi nayo, au sio?
Ah, mwanangu mimi naenda kumwambia kama hivyo hivyo, leo kama mwenye nyumba kazingua au vipi?
Haina noma mwanangu. Haina noma.
Eh.
Fresh basi baba.
Poa mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Nyama sana.
Poa mwanangu, haina noma. Baadaye.
Mwanangu sio mchezo.
Kayatimba.
Sema jamani habari. Oya mzee baba.
Jamaa kaja na moto.
Analomba.
Anapelekea moto tu mademu wa mjini. Hapo jamaa naye kama dozege nini?
Ule pala huyu. Wewe mwanangu kaingiaje geto kizembe huyu? Hapa hajakwambia chochote. Sema nini mwanangu?
Eti nimekuja kushitaki nisaidie ushauri.
Oya twenzetu mwanangu.
Atala MJ mshezi kweli.
Ah, sasa wewe sema mimi napita hivi mwanangu.
Ah.
Tanicheki baadaye.
Poa, ila niende huku niende huku. Au twende wote.